Wa 8 tarehe 21. Huo mkutano utakuwa mzuri zaidi ya huu. Wabunge pia watakuwepo, madiwani wa viti maalum wote watakuwepo. Tutakapokwenda kwenye ule mkutano, tutakuwa na picha nzima ya wilaya ya Ubungo. Mhandisi tutakuwa tumeshampeleka injinia eneo la tukio, ameshapima mambo yetu. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya kwamba Ubungo mpaka dakika hii tuna zaidi ya tofali 700. Kwa hiyo eneo lile mhandisi akienda atasema sasa hapa kutokana na eneo letu hili halina mabonde, halina nini, tutatakiwa labda tofali 5,000, tutatakiwa labda mchanga kiasi fulani, au sio? Nyinyi wajenzi, tutatakiwa nondo kiasi fulani. Kwa hiyo niwaombe wilaya ya Ubungo, viongozi wangu, madiwani, tushirikiane kwa hili. Tumekubaliana kwenye mkoa mzima, ikifika tarehe 30 mwezi wa 8 tuwe tumeshajenga msingi, misingi yote itakuwa imeshakwisha. Kwa hiyo tukitoka kwenye msingi tunaanza juu. Kwa hiyo hiyo tarehe 21 tukifika pale tumeshajipanga. Nasimama mimi Mama Mrema, mimi naitwa Mama Mrema, natokea kata ya Saranga. Mimi nasema tunatoa sementi tani 1. Mimi naitwa sijui nani, natokea sehemu fulani, tunatoa nondo 1,000. Yaani mfano tunakwenda na vifaa hapa, tumekwenda na pesa hapo. Vipi jamani? Lazima tujisimamie sisi wenyewe, la kwetu liende. Sababu ni nini? Tunakwenda kwenye uchaguzi, na kama tunakwenda kwenye uchaguzi, mwaka kesho mwezi wa pili uchaguzi unaanza, mwaka mzima ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo hatutakuwa na ile nafasi ya kusema jamani, mimi watumishi sijui ni nini, kila mtu analia hela yake nafsi yangu. Na tutakapokwenda kwa moyo huu, nafikiri tutakwenda wote sawa, hakuna tutakayemwacha njia panda, hakuna tutakayemwacha njia panda, kwa sababu tunakuwa hili moja. Kwa hiyo tusaidianeni, ahadi zile zitimie, na wale makatibu kata, hakikisheni hizi pesa ambazo mnaenda walioahidi watu hapa, ikifika tarehe 30 mwezi wa 7, nikiwemo na mimi, unajua mimi nimeahidi, tuwe tumeshazipokea kuanzia kesho, kwa sababu mwisho wa mwezi na kuendelea, mtu anapunguza, sio lazima atoe zote. Kama ameahidi sana kupunguza, basi wewe mwenyekiti wa mkoa umeahidi sehemu fulani na punguza basi angalau 30 ili tukifika siku hiyo tutakuwa ukimpata mtu atoe hela yote kwa pamoja itakuwa ni ngumu, lakini kidogo kidogo kila mtu tunakumbusha mambo ndio yanapokwenda. Lazima tujenge na mikono yetu sisi wenyewe. Hapo vipi? Wanawake tunaweza. Sasa hivi kwa staili hii tulikuwa tunaumiza kichwa, tutapata wapi hela sisi za viwanja jamani? Unaanza kutoa karatasi, hebu nenda kufanya hivi, nenda kufanya hivi, inakuwa haipendezi. Kweli si kweli? CCM oye! Jamani, kwa faida yenu tu, mimi nimechukua digrii ya uwezeshaji wa biashara DBA. Kwa hiyo kuhusu masuala haya ya biashara mimi nimebobea. Kwa hiyo tuende kwa pamoja, hutaumia, sitaumia. Ndio maana mikono inaonyesha hivi na inaonyesha hivi. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuru sana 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 kwa jinsi mlivyojitoa, madiwani mmejitoa kweli kweli kweli, na ndio hivi inavyotakiwa. Mtu yoyote atakayemnyoshea kidole ni udiwani, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata, mwenezi ambaye ni mjumbe wa halmashauri kuu, kamati ya utekelezaji za kata za wilaya, huwa anatafuta uhuru. Kweli si kweli? Kwa sababu mmeleta watu wengi, mmetumia, mmefanyaje, lakini unajua maana mmepata wapi, ila mmeumiza vitu. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana sana. Nategemea mkutano wa tarehe 21 utakuwa mzuri mara mia hapa. CCM oye! CCM oye! Hatuwezi kufanya harambee ya kwenda kuanza kuleta mavyakula, sijui masoda, sijui manini, wakati sisi hatuna, tunatafuta hela, alafu tunachukua tena hela ufukoni unapeleka kule. Jamani, tuwe wapale kidogo. CCM oye! Twende tukawe wapale kidogo, yani wale mabahili tufanye kwanza vile, alafu baadaye tunakwenda kuserebuka. Hapo vipi? Jamani, mbona hujaleta mziki? Watu wamechoka, lakini leta mziki.